Acha kuongea, tulia. Tena mpumbavu. Leo ndio nataka nitakupiga.
Sogea, nenda. Una uwezo huo.
Unasema nitakupiga hapa hapa mdogo wangu leo.
Una uwezo. Una Mwijaku nitakuumiza.
Leo mimi nimeamua nitakupiga hapa hapa.
Sipigane bwana, Sijaenda China.
Hii Morogoro ya kwangu nakupiga vichwa.
Sijaenda China. Sijaenda China kutangaza nguo.
Nitakupiga.
Sijaenda China kutangaza nguo. Sijaenda China.
Nitakupiga.
Nimekaa miaka 3 China.
Msipigane bwana.
Eh bwana, wewe ongelea biashara, usiongelee mambo ya upinzani hapa.
Tajiri anasifika kwa kuwekeza. Umewekeza. Huyu ni tajiri hapa hapa.
Ongelea biashara.
Wewe utanifanya nini?
Mambo ya statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Mambo ya statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Ongelea Fred kaingiza bei gani?
Shida nini?
Nenda mshamba.
Fred, ongea kitu bwana.
Wewe ndio unataka.
Tulia.
Ongelea biashara.
Ongelea biashara, acha kuombanisha watu.
Lazima niseme. Wewe umewekeza.
Acha kuombanisha watu.
Sio kugombanisha huyu.
Acha kuombanisha watu.
Hamna anayemweza, hakuna anayemweza huyu.
Nenda mshamba wewe. Nenda wewe.
Wewe ni tajiri, acha kukataa.
Tajiri Mungu tu, acha ujinga wewe.
Mungu anakupa uhai, tafuta.
Kila siku nakusema.
Tafuta hela.
Nenda chizi wewe.
Mungu amekupa uhai, tafuta hela, una akili.
Una akili. Hebu sogea tajiri, ongea.
Waachanishe ugomvi. Ngoja nimalize.
Sikiliza swali lako.
Usimwite tajiri huyu mwekezaji.
Ngoja nimalize. Huyu hapana, tajiri mwekezaji ana sifa mbili za Mungu anakupa uhai, una akili wewe.
Nenda mshamba wewe. Tajiri Mungu, kuwa na akili wewe. Ndio maana wazalisha wasomi.
Tafuta, fanya kazi.
Jamani.
Wewe sasa hivi ngoja nimalize, niacha ujuaji. Wewe ni tajiri, acha kushindana na hawa wasanii wadogo wadogo. Focus kwenye uwekezaji zaidi.
Huyu hajaja kushindana na mtu.
Hapa Morogoro tunahitaji maduka zaidi ya matatu.
Hapa tumekuja kufanya biashara. Acha unamuumiza tajiri, unamuumiza. Nenda bwana. Hebu nenda bwana. Nenda. Eh bwana, polisi kwa wapi? Polisi kwa wapi?
Kwa hiyo tajiri, kaka.
Njoo tajiri, njoo. Tajiri njoo. Sogea tajiri ajieleze bwana. Unamfanya sana hivi tajiri kama mdoli. Nenda bwana huko.
Wewe nisikilize.
Nipe tajiri ongee.
Kwa hiyo kikubwa kwa Morogoro nitakupiga.
Tajiri ongea. Sogea. Unaona? Unaona? Na nilikwambia mimi.
Tajiri huyu nampiga nifanye lolote mji wangu.
Nilikwambia mimi.
Na nikishindwa na kuroga.
Zungumza tajiri. Watu wanakusubiri wewe ndio mwenye mji.
Huyu mji sio wa kwake, mji wa kwangu. Yeye kaja kuwekeza, wewe mji sio
Nenda mshamba.
Sawa, tumsikilize kidogo.
wako. Sawa.
Nilikwambia mimi.
Fred, umewekeza mikoa mingi.
Nilikwambia vunja bei.
Tuzungumzie uwekezaji wa Morogoro. Watu wanajiuliza ukubwa wa duka hili huenda ni kubwa kuliko yote. Nini cha tofauti umekiongeza hapo kulinganisha na mikoa mingine kwa wakazi wa Morogoro tunatakiwa kifahamu?
Okay. Kwenye swala la ukubwa wa duka huwa tuna standard square meter kwa ajili ya duka. Yaani kwamba duka tunataka lianzie sehemu fulani liishie sehemu fulani. Kwa ajili sababu maduka yetu sisi ni departmental, yani anakuwa na department, una jeans, una shati, una t-shirt, una nguo ya kike, una mtoto. Kwa hiyo maduka yetu yote yako kwenye range moja. Kwa hiyo duka hili katika maduka tulionayo nadhani ni la pili au la tatu kwa ukubwa. Baada ya Kahama sidhani linalofuata kwa ukubwa. Kahama ndio duka letu kubwa kuliko maduka yetu yote. Ya, nadhani hili litakuwa la pili, I think. Si ndio Mwijaku?
Hili la pili kwa kubwa. Kwa sababu tunaangalia square meter.
Tajiri unamuuliza kwani yule yupo kwenye uwekezaji?
Wewe unaelewa maana square meter?
Ndo alitupa frame hapa.
Mimi ndio nilitoa frame hapa.
Nani?
Ndo alitupa.
Ah, unaona leo unamtetea alikupa frame.
Mimi ndio nilitoa frame, tuliza.
Simtetee.
Akupa frame wewe manispaa.
Dalali.
Mimi ndio mji wangu.
Wewe mbona unamuogopa mtu?
Acha kuniogopa,
Huyu dalali.
Nenda bwana wewe.
mimi ndio nimetoa frame.
Sasa unaona leo unaongea mbele ya watu wanakusikia.
Wewe unajua
Hata wewe kwenye nikwambia Doto ndo subiri.
Huyu ndo alokuleta kwenye frame.
Doto ndo alisema wewe tukukubalie uje Morogoro.
lakini mimi ndio nilikupa frame sasa.
Sasa screen huko.
Kabisa.
Ah, kumbe umemwambia.
Doto wewe ndio uliruhusu huyu hapa.
Mimi ndo amekuhusu mlete huyo maskini huyo.
Sasa bwana sasa unanigeuka unatusumbua wote.
Umenifurahisha.
Nani? Kila mtu kapewa na Abudi. Chizi huyo, kila mtu kapewa.
Kwani mpaka useme kama tumepewa na Abudi? Alafu mpumbavu.
Sijui nenda Mbeya, kila mtu kapewa.
Yaani jamani, wakazi wa Morogoro pia bwana
Wewe bwana asubuhi mmekimbia.
Kila mtu kapewa. Kila mtu kapewa na tajiri.
mbunge anakupongeza.
Mbunge anakupongeza.
Bwana mbunge anakupongeza ulichokifanya.
Sawa.
Mheshimiwa Aziz Abudi anakupongeza, anasema huu ni mji wako.
Kila mtu kampa. Tumepewa 20 20 na mheshimiwa milioni 20 20.
Katupa milioni 20 Mheshimiwa Abudi.
Usitupe chochote. Hizo tatupa siku nyingine.
Wewe usitupe hela yote. Mbunge Mheshimiwa Abudi katupa.
Nenda mshamba nipe bwana, mimi sijamalizia choo changu Bagamoyo.
Utaendelea kukaa kwenye nyumba ya kupanga mpaka kwetu kwa wazazi wako.
Asante, nakaa kwetu. Ndio, ndio.
Fanya utoke, unawabana ndugu zako na wadogo zako.
Kwani jamani, kwani asojenga azikwi?
Hapana, hauzikwi. Unazikwa na siti.
Asojenga azikwi?
Nani anazika? Wewe anazikwa na nani?
Asojenga azikwi?
Anazikwa na nani?
Asojenga azikwi?
Anazikwa na siti.
Sasa nyie nikuchekesheni kitu. Hebu muulizeni ile gorofa. Tuyaache, tuendelee.
Tuendelee, endelee.
Tajiri watu wanakusikiza.
Baada ya ufunguzi wa duka hili ambalo tunaliona sasa hivi, tutegemee wapi? Kwa sababu tunaona kama mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wako.
Ya, timu yetu ya ambayo inafanya market research kwa ajili ya duka linalofuata imependekeza maduka matatu, lakini bado hatujajua tutaanza wapi.